Kamwene kwa Watanzania, lakini kamwene nyingi sana ziwafikie wale wote ambao Maudizo Junior nilipita nao bana. Nilianza na Harmonize, msanii wa Bongo Flava, ila yeye alinielewa na ameahidi atarekebisha lile tatizo. Nikaja kwa dadangu Hamisa Mobetto bana, baada ya kupushi bonge la bango kwenye peji yake ya Instagram, so naye nikapita naye. Sasa leo bana, Maudizo Junior nahitaji kumpeleka fazangu sehemu ambazo wakifanya gym hivi au kuna dawa wakitumia wataporomoka mwili au watapungua ule unene. Nikaona nani mtu mmoja hivi Bongo ambaye yeye baada ya mwaka mmoja hivi, yani 2019, 2018 pale katikati alianza kuchange, lakini taarifa ilikuwa mbaya, ilisababisha hadi Maudizo Junior nikasikitika kwamba mbona huyu mtu ana fan base kubwa Bongo, nini tatizo? Lakini nikawa napita pita kwenye peji za watu mbalimbali, kwa ule dada yetu bana anaishi Marekani kule, lakini ni Mbongo, si akapostigi, nikasema kumbe hili ndio tatizo linalomsumbua Wema Sepetu. Sasa mbona haweki wazi kwa Watanzania hivi? Lakini Wema Sepetu alipinga kwamba yeye hajapunguzwa bwana, wala hajafanyiwa operation ya utumbo, vitu kaa hizo. Sasa tukasema hapana, hem tumsubiri akirudi Bongo. Wengine wakaanza da, Wema anapungua bana sababu ya stress ya kesi yake pale mahakamani Kisutu. Sasa tukaona mbona kesi kama inaenda vizuri, Wema mbona kama ana dhamana ya nje hivi? Je, kuzuiliwa zile safari za nje ya nchi ndio tatizo la kuporomoka mwili kweli? Mimi Mo Junior mzee nikazumu sasa. Kuzumu kutaka kuona figo iko sawa hivi, eh? Utumbo wa Wema kweli ulikatwa? Kila kitu nakiona kiko sawa hivi kila ninapozumu Mo Junior, eh? Yani zoom tena na zoom na zoom. Utumbo uko sawa. Figo liko fresh ini. Liko sawa bana. Mange Kimambi wewe utakuwa ulinipiga kamba kwamba Wema kukatwa utumbo ndo ashuke hivi, adrop hivi. Sasa nikasema hapana, lazima nizungumze na mwenyewe dada Wema bana, manake da mzazi wa Big Daddy Mo Junior, yani ananisumbua sana baba yangu mimi Mo Junior, ambaye anakosa baadhi ya vitu ambavyo mimi navitumia. Nikitaka kupiga piga visoda, mzee anatoa macho tu, lakini kwenye mdaftari wa daktari ameandikiwa vyakula vile ambavyo viko sababu ya watu wanene wanene hivi. Unajua wewe Big Daddy, Big Daddy kweli. Sasa nikasema hapana, wewe faza leo itakuwa ndo mwisho kupata tabu, kwa sababu nikaangalia utaratibu wa dadangu Wema Sepetu, ule mwili mabadiliko mabadiliko, sababu sinakutana naye. Yani nikikutana naye mwezi wa tatu, kaja kukutana naye mwezi wa pili, kuna kali fulani hivi, yani kama alikuwa anavaa dera fulani utakuta kalibana. Nikasema hizi dawa nazotumia hizi nataka kuzijua ni dawa gani. Nikazumu, labda nitakuta dawa za Kimasai, ngoja nizumu labda. Dawa za Kimasai hapana, Wachina hata Wachina hakuna. Basi haya dawa za kibongobongo za watu wetu wa kienyeji, labda umetumia hivi ukadrop hivi, dada Wema, hakuna. Sasa ni dawa gani? Jimu je? Haya, sasa nakuja na zoom kwenye misuli, kama ni jimu si nitaona kuna viashiria vya jimu. Hakuna. Dada Wema, dada Wema, naomba ndugu yako mdogo wako, eh? Mdogo wako Mo Junior babangu, yani hata nikiwa naye bana, kama hata akianguka najiuliza na mbebaje. Sasa nataka adrop kama wewe. Yaani akifika kama wewe hivi, mimi nitasema dadangu umenisaidia sana. Sasa nahitaji uniambie tu ni dawa gani dadangu ambayo umeitumia kwa muda mfupi sana, umekuwa dada fulani models, yani unakuelekea elekea kama unamtafuta Nandy. Kama unamtafuta tafuta Nandy. Maana sasa ndio unakoelekea, alafu wengine wanasema oh, anakuwa mrefu. Sasa mimi dawa ya kuwa mrefu hii, mimi nataka dawa ya kuwa mwembamba, ya kupunguza ule mwili wa Big Daddy baba yake Mo Dizo Junior. Nataka awe mtu mzee fulani wa mazoezi. So mzee unamchukua mzee kutoka Kinondoni mpaka Magomeni, mzee breki hospitali. Mimi sitaki ule mwili bwana. Dadangu Wema Sepetu, na kuheshimu, nilianza kukufuatilia na kukufahamu toka ulipotoka Kinyakunyaku, uliponyanyua taji la Miss Tanzania bana, nikasema yes, this is a queen of Tanzania. Lakini sasa naona mabadiliko. Sasa sijajua katika mwili ka 2016 na 17 kalikuwa kana kusumbua, kama ununue dozen ya vitu vya kutumia. Kama ni vyakula, hebu niambie supermarket gani ambayo inakuandikia vyakula leo kila una drop tu. Yaani sasa hivi visuruali suruali kwako ndo simple. Sasa nini tatizo? Mimi nina imani nilipokuzumu hapo kwa darubini yangu hii jicho fulani naona utumbo uko safi, tena figo yako ndo zile figo ambazo ziko smart. Mapafu kila kitu fresh, yani nimekuzumu utumie yale mavinywaji vinywaji ambapo ukiamka una bang bang. Yaani Wema huku kwenye kukuzumu uko fresh. Nikakuzumu labda jimu, labda unakesha jimu, eh? Labda weke sawa so jimu na luka luka kopo club wala. Sasa ni dawa gani? Na kunongoneza dada Wema, mimi mdogo wako Mo Junior, eh? Baba yangu nataka drop ashuke kama wewe, kwa sababu anakosa udambudambu ambao mimi nakula. Anakosa nini kijata nyumbani nimeshika kopo la juice. Na hisi mzee atamind sababu kaandikiwa vyakula fulani. Si unajua ukiwa mtu fulani big Kuna vitu unakuwa unavikosa. Sasa mzazi wa Modizo bana, Modizo Junior sasa hivi ananisikiliza na nilimwambia kwamba lazima nimvutie waya Wema Sepetu. Kwa hiyo njia nyepesi tu ya kuweza kunisaidia dadangu Wema Sepetu ni kupitia Kaskazini TV. Naomba niambie ni dawa gani umetumia dadangu? Au marafiki wengine, oh, Wema bana amependeza siku hizi. Ah, kuwachunguza sana hawa. Mimi nakwambia hebu pitia pitia zile picha picha zako zile ambazo ulikuwa na mshepu hivi, yani akitokea Wema kwenye red carpet vichenchede vyote chali. Baada ya dawa sasa, hapa kwenye dawa mimi ndo napataka, nataka nimsaidie Fasangu, yani jamani, jamani, jamani. Fasangu amekuwa bigi bigi, yani nataka na mimi ya drop. Ah, baba yake Modizo Junior kupitia dadangu Wema Sepetu, nina imani dawa itapatikana. Nina imani kabisa dawa itapatikana. Sasa basi, kwa yule ambaye na yeye ana matatizo ya mwili, hebu tusubirie, tunaweza tukatajiwa dawa hii ikatusaidia wote. Cha kufanya, endelea kubaki Kaskazini TV, tunakujali na kukuthamini. Mimi naitwa Modizo Junior, tunawakumbusha tu kwamba hili ni tatizo. Kwa nini hili ni tatizo? Dada yetu Wema hakuwa hivi, na ndio maana tukamchukua na yeye atusaidie vitu gani ambavyo amevitumia, maana yake kushuka kwa Wema kwa umbo lile mpaka kuwa sasa hivi. Lakini usisahau kuwa karibu na peji zetu mbalimbali, Instagram, Facebook na Twitter, tunafahamika @KaskaziniMix. Lakini nyumba bora ambayo ni YouTube channel iliyokuwa chini ya Kaskazini TV Online. Ukiandika tu Kaskazini Mix pale tunakuja, unaona vitu kibao ambavyo viliingia kwenye package ya tatizo mzee, ambapo tumepita navyo kama vya kaka yetu Harmonize, tulimdonyoa donyoa akadonyoleka pia, lakini vitu kibao kibao kibao. Karibu sana Kaskazini Mix TV iliyokuwa bora inayokwenda na wakati. Leo nahitaji dawa moja tu kutoka kwa dadangu Wema Sepetu. Mimi naitwa Modizo Junior.